Wasiwasi wangu mimi Tunu ni kwa nilichokiona kwa Young Africans kwenye hizi mechi mbili, na wasiwasi Yanga wanaweza wakawa na unbeaten season nyingine.
Ndio. Wewe bwana wewe, acha mambo yako Wilson.
Yani nina wasiwasi Yanga wanaweza kumaliza ligi bila kufungwa, bila kupoteza.
Au unataka tuhifadhi receipt kama kawaida?
Yani wasiwasi huo upo na uona kwamba
Ihifadhiwe. Shughuli yao haishii hapa kumbe.
Yanga wanaweza kumaliza msimu bila kupoteza mechi. Sasa hivi Yanga nikiangalia ni kama maroboti fulani hivi, eh?
Yaani kuna kitu kikubwa sana, yani kimezidi kuongezeka.
Yani ni kama roboti.
Unajua ni kwa nini? Kwa sababu ya quality ambayo iko bench inaamsha ubora wa kila mchezaji.
Angalia
Siku ambayo sikumrazi kidogo, siku ambayo tulimuimba Duke Abuya hapa baada ya kufanya ubaya mwingi sana uwanjani. Mechi inayofuata Mudathiri alikuja alifanya ubaya vile vile. Sasa jana Abuya hakuingia.
Sawa.
muda ameanza mechi na katoa pasi sukari ya bao la kusawazisha.
Ubaya amefanya ubaya vile vile. Competition.
Umeelewa? Kwa hiyo cha kwanza ni hiyo fitness level ambayo Young Africans wako nayo. Wako fiti mno. Unajua jana nilivyokuwa naangalia Simba ile mechi ya Coastal nikasema hawa wako exhausted. Fatigue imeanza kuingia kwa sababu ya intensity ya mechi ya derby. Kuna kitu imechukua kutoka kwenye miili ya wachezaji wa Simba. Lakini nimeangalia Young Africans jana. Hawa watu hawachoki.
Yaani hawatulii.
Yaani unajua ongeza kuongeza dakika 90 nyingine
Wako vile vile.
bado watu wakawa vile vile.
Na mambo yangekuwa mengine vile.
Mambo yangeweza kuwa mengine.
Alafu kuna mtu jana akasema eti na sisi hata hatujanywa maji wala nini. Yaani tumo tu hapa hapa. Nikasema yani hao wana maneno hao.
Kwa hiyo yes. Kwa hiyo kwanza fitness level yao.
Sawa Wilson, shikilia hapo hapo.
Na.
Hayo ni maneno ya Wilson Oruma akielezea kile kilichotokea katika dimba la Benjamin Mkapa, akiendelea kuwapa maua yao Young Africans kwa kiwango wanachokionyesha kwa siku za hivi karibuni, lakini pia kwa kile ambacho walikifanya dhidi ya Azam FC. Kumbuka Dar es Salaam Young Africa ilimwadhibu vibaya mno Azam FC katika mchezo wa fainali ya Ngao ya Jamii, mchezo uliotamatika kwa bao 4-1, bao pekee la Feisal Salum Abdallah Feitoto la kufutia machozi kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans. Lakini pia The Magician Stephane Aziz Ki alifunga katika mchezo huo, Clement Mzize naye alifunga, Chadrack Boka ambaye alifunga naye katika mchezo huo, bila kumsahau Prince Mpumelelo Dube naye ambaye alifunga katika mchezo huo. Hivyo Wilson Oruma anasema Dar es Salaam Young Africa wana kila sababu ya kujivunia mafanikio yao, lakini level fitness walionayo ni kubwa sana, lakini pia kubwa zaidi, akiendelea kuwapa maua yao na kusema huenda wakamaliza msimu ujao NBC Premier League bila kupoteza mchezo wowote, kwa maana ya kutoa unbeaten katika michezo ambayo wataicheza ya NBC Premier League. Nini maoni yako kwa upande wako? Je, Dar es Salaam Young Africa kwa kiwango inachokionyesha unaiona wapi? Tuandikie maoni yako kwenye upande wa comments, lakini pia kama ndio kwanza unajiunga nasi basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.